Utakachohitaji familia yako iokolewe na waovu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Na nakwambia kitu cha kweli, kuna wengine wamekataliwa tangu tumboni mwa mama zao.
Amen.
Wamekataliwa wao, yani ni wakina Yani na wakina Yambure. Kazi yao ni kupinga kazi ya Mungu isiendelee.
Amen.
Yani from nowhere tu wanakuja kanisani. Wakisha kuja unaweza zani umekuja kusali au kuabudu, kumbe umekuja kukagua mapungufu au umekuja kutafuta visababu visivyoeleweka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amekuja siku ya kwanza, ya pili anaenda kueneza habari mbaya mitaani huko. Hapana, ile madhabahu usiende tena pale. Ile madhabahu ukienda nakwambia kweli, wakati nimeenda pale nilikutana na kichwa cha ng'ombe kimesimama juu ya madhabahu. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Yaani atazusha mabalaa ya aina yoyote kama naye ni nabii, kumbe ana roho ya kukataliwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Ndio wale waovu. Sema amina.
Amen.
We, yule nabii unaenda nabii gani wewe? Yule sio na nini? Unajiuliza huyu mtu shida ni nini? Kumbe ulimwengu wa roho alikuja kupima madhabahu, amekung'utwa, sasa ndo anaenda kuwa wakala wa wachawi kule kuisema vibaya madhabahu.
Amen.
Sio kila neno naloambiwa la kimadhabahu mtu anasema madhabahu vibaya, anamsema babako wa kiroho vibaya, ukapokea na ukaamini. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema amen mpaka wachawi wasikie. Sema amen mpaka mizimu isikie.
Amina. Amina.
Sema amen mpaka mapepo ya kusikia.
Amina.
Mwambie jirani yako, jitenge na waovu katika maisha yako.
Jitenge na waovu katika maisha yako.
Na nakwambia kitu cha kweli, tuko zama za uovu.
Amen.
Sio kwamba kila rafiki ni wa kuambatana naye nyakati za leo.
Amen.
Sio kila rafiki ni wa kutembea naye zama za leo. Ukiona una mtu ambaye unaambatana naye muda wote anakushawishi kufanya dhambi, kufanya maovu, jitenge naye.
Amen.
Amina.
Tupo kwenye zama ambazo Mungu na shetani wanafanya kampeni kwa bidii sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa unapokuwa unafanya maovu, manake unampigia kampeni shetani.
Amen.
Unapokuwa unatenda haki, manake unampigia kampeni nani?
Mungu.
Mungu aliye hai.
Amen.
Sasa ni lazima uelewe unaambatana na nani. Muulize jirani yako unayeambatana naye, yule rafiki yako ambaye unasema ni pete na kidole, hebu angalia urafiki wenu ni wa kiroho au wa kimwili.
Udugu. Udugu.
Ndio unakuta una rafiki ambaye muda wote mnapiga maombea, mnasema ndoa za watu na bado hamjaolewa.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya. Sasa unajiuliza shida ni nini?
Amina.
Angalia yule ambaye unaambatana naye, ana nguvu za Mungu, ana roho wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sio kila rafiki wa kuambatana naye. Mwingine ukishaambatana na mtu unakuta ndo anaua maisha yako, anaua vipato vyako, anaua familia yako.
Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Utuokoe na yule mwovu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nakwambia kitu cha kweli, nenda kwenye familia ya nani? Ya Yakobo.
Ndiyo.
Yakobo alikuwa na watoto 12.
Ndiyo.
Mtoto mmoja alipata kibali kwa baba yake.
Amen.
Alipopata kibali, maandiko yanasema ndugu zake wakamwonea wivu Yusufu.
Amen.
Walipomwonea wivu mtoto Yusufu alikuwa ana roho wa Mungu, ana roho ya upendo na kujali, ila waovu kaka zake walimzulia mabaya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Baba anamtuma Yakobo, Yusufu anamwambia nenda porini kawaangalie ndugu zako wanaendeleaje.
Nunua simu.
Anaenda porini, walipomuona kwa mbali tu Yusufu yule, wakaanza kumpangia mipango ya uovu, kwamba aka katoto kanajifanya kanapendwa sana na baba yake, kanajifanya kanathaminiwa sana na baba yake.
Amen.
Wakapanga mpango wa kumuua Yusufu. Kwa sababu gani? Ni roho ya uovu iko ndani yao.
Amen.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Amina.
Lengo la muovu ni kuhakikisha ndoto zako anaziua, ndio lengo lake. Lengo la muovu, furaha yake ni kuona uendelei.
Amen.
Yusufu akamkamata, wakamuuza. Sema wakamuuza.
Wakamuuza.
Walipomuuza Yusufu, alipoenda utumwani Misri, maandiko yanasema wale waovu sasa kaka zake wakapanga ajenda kwamba sasa tufanyeje?
Ndiyo. Amen.
Hapa jambo la kufanya, ngoja kwanza tuchinje kondoo. Tutakapochinja kondoo au mbuzi, tutakapomchinja lile vazi ambalo alilivaa tumwage damu pale. Tukimwaga damu ile mnyama, tukamwambia baba, angalia hili vazi ni la nani? Baba yake alipoliona lile vazi akalia kwa uchungu, akasema mwanangu Yusufu amelaluliwa na mnyama mkali.
Amen.
Lakini kumbe mtoto wake huko Misri anatumikishwa, waovu amefanya maovu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema amen mpaka mbingu zikusikie.
Amina.
Amen.
Amen mpaka cheo wasikie.
Amina.
Amina.
Mwambie Jirani yako tunashughulika na roho za uovu.
Tunashughulika na roho za uovu.
Pia tena jirani yako tunashughulika na roho za uovu.
Tunashughulika na roho za uovu.
Mtu mwovu akipata nafasi katika maisha yako hana huruma.
Amen.
Ndio maana unapoambiwa omba omba kweli kweli, sema amen.
Amen.
Unapoambiwa shughulika na adui, shughulika kweli kweli.
Amina.
Miongoni mwa vitu ambavyo takiwa vifanyie maigizo ni mambo ya kiroho.
Amina.
Mambo ya kiroho hayana mazoea hata siku moja.
Amen.
Unaweza ukazoea mchezo wa mpira, unaweza kuchezea mchezo wa tennis, unaweza kuyachezea maisha yako, unaweza kuchezea biashara yako au kitu chochote kile, ila sio jambo la rohoni.
Amina.
Kuna watu leo maisha yao yameharibika kwa sababu ulimwengu wao wa roho waliuchezea kwa kuudharau. Kuna ndoto waliziotaga, walipoziota hizo ndoto wakazidharau, hawakuzitilia maanani, wakaona ni ndoto tu za kawaida. Walipoona ni ndoto za kawaida, walipozidharau zimekuja zimeleta matokeo mabaya katika maisha yao. Sema amen.
Amen.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Mwambie jirani yako acha kudharau malango ya rohoni.
Wacha kudharau malango ya
Mwambie tena jirani yako acha kudharau malango ya rohoni.
Acha kudharau malango ya rohoni.
Sema tena amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema amina kubwa mpaka mbingu zikusikie.
Amina.
Sema amina mpaka mbingu zikusikie.
Amina.
Haleluya, haleluya. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe pekee ni Mungu mkuu unayeishi milele, unayetawala milele.
Wewe pekee ni Mungu
Sema Bwana Yesu, kwa ibada ya leo, ibada ya ukombozi, ibada ya urejesho, ibada ya ufungulivu, kupitia maji matakatifu, Sema waovu.
Bwana Yesu. Kwa ibada ya leo. Ibada ya ukombozi. Ibada ya urejesho. Ibada ya ufungulivu. Kupitia maji matakatifu.